Karibu kwenye The Chapter ya Sports Empire, nami ni The Real Abdulfarid Garincha. Nani alisema ladies can't play football? Nenda kwenye mechi za wanawake ukaangalia jinsi wanavyofanya vitu vya kina Gaucho, wakati tukiwaimba kina Vivian Corazon, Stumai Abdallah, Joyce Lema na Gentrix Shikangwa, nikawaza wanawake ambao wanakimbiza kwelikweli kwenye soka la wanawake barani Afrika, wanawake ambao wamechagua football kama kazi, wanawake ambao wamechagua kuzomewa na kushangiliwa kama sehemu ya maisha yao, wanawake ambao wameamua kuacha kupiga virungu na majungu ya umbea, wanawake ambao wamechagua kupiga chenga kama Lionel Messi, pasi kama Andres Iniesta, kufunga magoli kama Cristiano Ronaldo na spirit ya Bruno Fernandes. Na leo kwenye The Chapter tunamwangalia moja ya wanawake wanaofanya vizuri kwenye soka la wanawake barani Afrika. Hapa namzungumzia MFL Marta Flora Lacho, wenyewe humuita Last Queens of 90, winga Teresa anayekipiga katika klabu ya TP Mazembe. Marta alizaliwa Machi 16, 1999 katika mji wa Luanda kule nchini Angola. Alianza kucheza soka huko AC Leopards kabla ya kuamua kuachana na uchezaji na kugeukia kwenye ukocha. Wahenga husema ni ngumu kwa mlevi kuacha pombe, basi ndivyo ilivyo kwa Marta, kwani baada ya kuhitimu kwenye ukocha hatimaye akaamua kurudi kwenye kusukuma gozi la ng'ombe na hatimaye akatambulishwa kwenye jeshi la Black and White, Kunguru wa Lubumbashi, huku akikabidhiwa gwanda yenye namba 8 mgongoni. Hii ilikuwa ni mwaka 2024. Katika msimu wake wa kwanza, Marta Flora Lacho amefanikiwa kutoa kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa wanawake, huku akitajwa kwenye kikosi bora cha hatua ya makundi kabla ya kutajwa kwenye kikosi bora cha mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ilipofika Disemba 4, Marta akatajwa kuwania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka kwa ngazi ya klabu, tuzo iliyonyakuliwa na Doha El Madan. Hakika hii ni nuru njema kwa Marta tangu baada ya kurejea kutoka kwenye mafunzo ya ukocha. Na huo ndo mwisho wa The Chapter. Ulikuwa nami The Real Abdulfarid Gorincha.